Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.
Leo tunawaletea mapendekezo ya ACT Wazalendo juu ya hatua za kuchukua kuhami uchumi wa Tanzania na Zanzibar na kupunguza madhara ya ugonjwa wa korona ambayo tayari imeshaanza kuathiri kwa kiwango kikubwa uchumi wa pande mbili za nchi yetu. Ndugu wananchi, itakumbukwa kuwa kiongozi wa chama chetu ndugu Zitto Kabwe alimwandikia barua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu John Pombe Magufuli mnamo tarehe 27 mwezi Machi mwaka 2020 kumshauri juu ya hatua mbalimbali za kuchukua ili kukabiliana na mlipuko wa virusi vya korona. Katika barua hiyo, chama chetu kilishauri kuwa rais aunde timu ya wachumi waliobobea waliopo serikalini na walio nje ya serikali kufanya uchambuzi wa kina wa hali yetu na kutoa mapendekezo ya hatua za kuchukua. Chama chetu hakikuishia kwenye mapendekezo tu, bali pia kilichukua hatua mbalimbali za kuelimisha umma kujikinga na maambukizi ya COVID-19 kwa kuzungumza na wananchi moja kwa moja kupitia hotuba kwa taifa aliyoitoa mwenyekiti wetu wa taifa ndugu Maalim Seif Sharif Hamad, pia kuundwa kwa timu ya chama ya kukabiliana na korona na kutumia mitandao ya kijamii, televisheni na redio ili kuelimisha wananchi njia mbalimbali za kujikinga kwa mujibu wa maelekezo ya Shirika la Afya Ulimwenguni, yani WHO, na wizara za afya za pande mbili za muungano kwa maana ya Tanzania bara na Zanzibar. Leo tutazungumza nanyi kuhusu hatua zinazopaswa kuchukuliwa na serikali zote mbili na serikali zetu zote mbili ili kudhibiti maambukizi ya COVID-19 na kuhami uchumi wa taifa kwa upande wa Tanzania bara na Zanzibar. Mimi ndugu Ado Shaibu, katibu wa chama, nitazungumzia hatua ambazo zinapaswa kuchukuliwa kwa upande wa Tanzania bara na mwenzangu ndugu Nasr Ahmed Mazrui atazungumzia hatua zinazopaswa kuchukuliwa kwa upande wa Zanzibar. Tutazame kwa ufupi hali halisi ya mambo kwa upande wa Tanzania bara. Jana shirika la fedha la kimataifa yani IMF limetoa uchambuzi wake wa hali ya uchumi ya mataifa mbalimbali ya Afrika kulingana na janga la COVID-19. IMF wanakadiria kwa kuwa kasi ya ukuaji wa uchumi wa Tanzania itashuka kutoka asilimia 6.3 mpaka asilimia 2 mwaka 2020. Hii ni kasi kubwa ya kuporomoka kwa ukuaji wa uchumi. Uchumi wa Tanzania bara unategemea zaidi huduma ikiwemo utalii kwa asilimia 44, ikifuatiwa na viwanda na kilimo ambacho mchango wake kwenye GDP ni asilimia 32. Hata hivyo, sekta ya utalii peke yake inachangia asilimia 26 ya mapato yote ya fedha za kigeni zinazoingia nchini, ambazo mwezi unaoishia Machi 2020 jumla ya dola za Marekani 2.6 bilioni ziliingia nchini kutokana na utalii kati ya jumla ya dola za Marekani bilioni 10 zilizoingia nchini. Ni dhahiri kuwa sekta ya utalii ndiyo inayovurugwa zaidi na COVID-19. Hata hivyo, sekta nyingine pia zitadidimia. Tayari tumeona kuwa usafiri wa anga umesimama haswa kwa usafiri wa kutoka nje na hivyo kuathiri mnyororo mzima wa thamani unaofungamanishwa na usafiri wa anga. Uzalishaji viwandani pia utaathiriwa kutokana na kuanguka kwa soko la walaji hapa nchini. Serikali ya Tanzania pia haijachukua hatua zozote iwe za kikodi, kifedha au sera za fedha za nje. Leo ACT Wazalendo tutapendekeza hatua za kuchukua ili kuhami maisha ya wananchi na kuhami uchumi wa Tanzania usianguke. Na kama tunavyojua, maambukizi ya COVID-19 yameongezeka kwa kasi kubwa na hali hii inahitaji kuchukuliwa kwa hatua mwafaka kwa upande wa Tanzania bara na Zanzibar. Katika barua ya chama chetu kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tulishauri Jamhuri ya Muungano wa Tulishauri kuwa hatuwezi kuendelea na business as usual, na hivyo ni lazima hatua mwafaka zichukuliwe, ambazo tunafahamu kwamba hatua hizi zitaathiri kwa kiwango kikubwa maisha ya kila siku ya Mtanzania. Kwa mfano, miji ya Mwanza, Dodoma, Arusha na Dar es Salaam tunapendekeza ifungwe, watu wasiingie wala kutoka kwa muda wa siku 30. Hata hivyo, tuwe na lockdown inayowiana na mazingira yetu ya Tanzania, yaani yaweza kuwa ni partial lockdown itakayohusisha baadhi ya mambo yafuatayo ambayo chama chetu inapendekeza. Mosi, watumishi wa umma katika mikoa husika wafanyie kazi majumbani mwao. Kwa kuwa watumishi wa umma wana vipato vya uhakika vinavyotokana na mishahara yao, ili halitoathiri maisha yao. Tunapendekeza kuwa ofisi za umma zibakize mtu mmoja kwa idara, na kwa zile kazi ambazo hazihusishi kukutana na watu, kazi hizo zifanyike nyumbani. Pendekezo hili pia lihusishe mashirika yote ya umma kwenye mikoa ambayo tunapendekeza ifanyiwe lockdown. Pili, ofisi za umma za kutoa huduma kwa wananchi kama hospitali na polisi waendelee na kazi kwa kupewa vifaa maalum vya kuzuia maambukizi ya virusi vya COVID-19. Kumbi za starehe. Tatu, kumbi za starehe, shughuli za michezo na maeneo ya vinywaji kama vile vilabu vya pombe visimame kufanya shughuli zake katika muda tunaopendekeza. Nne, watoa huduma za vyakula kama vile mamalishe waendelee na shughuli zao kwa uangalifu mkubwa, na itapobidi watumike kusambaza vyakula majumbani kwa watu watakaohitaji msaada. Tano, tunapendekeza masoko ya mazao yawe wazi kwa usimamizi maalum wa uongozi wa soko na mamlaka za serikali za mitaa kuweka utaratibu maalum wa wananchi kuemea. Sita, tunapendekeza vyombo vya usafiri viendelee kwa maelekezo maalum ya kuhakikisha kuwa hakuna msongamano kwenye viti. Tunapendekeza kuwa magari ya jeshi yatumike kupakia abiria kuondoa msongamano uliopo hivi sasa. Saba, tunapendekeza, na hili ni pendekezo ambalo tulilitoa huko kabla, hivyo basi tunarudia pendekezo letu la kupunguza msongamano magerezani kwa kuwapa dhamana watu wote wenye makosa yenye dhamana, kuwapa dhamana watu wote ambao kesi zao upelelezi bado unaendelea, kuwaachia huru watu wote wenye umri unaozidi miaka 65 na wanawake wenye watoto pamoja na wanawake wenye watoto wadogo magerezani. Nane, tunapendekeza kuwa hospitali binafsi zenye uwezo kuwa na sehemu ya karantini na isolation zifanye hivyo ili kuepusha kuelemewa kwa vituo vya umma vilivyopo hivi sasa. Tunafahamu kwamba wapo watu wenye uwezo ambao wako tayari kujilipia na kukaa katika hospitali ambazo watazichagua. Muhimu ni kuhakikisha hizo hospitali zinazochaguliwa zinakidhi vigezo na masharti yanayohitajika. Haya ndio mambo ambayo tunayapendekeza yachukuliwe na interventions ambazo serikali inapaswa kuzichukua. Sasa kama tulivyosema awali, tunafahamu kwamba hatua hizi tunazipendekeza zitaleta athari za moja kwa moja katika maisha ya watu, na hivyo basi watu watahitaji msaada kutoka kwa serikali. Kwa hiyo, kwa kuwa hatua tunazipendekeza zitaathiri watu wasio na ajira rasmi na ambao ndio wengi hapa Tanzania, tunapendekeza kuwa serikali ichukue hatua za kuwalipa watu wote ambao hawamo kwenye ajira rasmi ili waweze kuendelea na maisha kwa muda huo wa kuwafungia ndani kwa maana ya lockdown. Na katika kufanikisha hili tunapendekeza kama ifuatavyo. Mosi, fedha kutoka akiba ya fedha za kigeni kwa maana ya gross official reserve. Kwa mujibu wa taarifa ya Benki Kuu ya mwezi Machi mwaka 2020, Tanzania ina akiba ya jumla ya dola za Kimarekani 5.5 bilioni. Tunapendekeza kuwa nusu ya akiba hii itumike kuwalipa wananchi ili waweze kujikimu wakati nchi ikiwa imefungwa. Hesabu zetu zinaonyesha kuwa iwapo Tanzania bara nzima itakuwa kwenye lockdown, Kila kaya ya Tanzania inaweza kulipwa shilingi 300,000 kila mwezi kwa miezi miwili, na tutatumia jumla ya dola za Kimarekani bilioni 2.3 tu, chini ya nusu ya akiba yote tulionayo. Kama nchi tunaweza kumudu gharama za miji iliyopendekezwa kufanyiwa lockdown. Tunapendekeza kuwa wakazi wa Mwanza, Dar es Salaam na Arusha pamoja na Dodoma walipwe shilingi 300,000 kwa mwezi, ambao miji yao yote itakuwa imepitiwa na lockdown. Malipo haya hayatowahusu watu waliopo kwenye ajira rasmi kwa sababu wao wana mishahara yao. Mbili, sekta binafsi ya Tanzania imeumizwa sana na mlipuko wa corona na hivyo haitokuwa na uwezo wa kulipa wafanyakazi wake. Tunapendekeza kuwa katika kipindi cha miezi mitatu kuanzia mwezi Mei mpaka Agosti, wafanyakazi wote kwenye sekta rasmi walipwe mishahara yao kutoka kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii kama fao la kukosa ajira. Hii inawezekana kwa makampuni kuondolewa kwa gharama kubwa za uendeshaji na hivyo kuweza kuwekeza afya na kuinuka baada ya korona kuondoka nchini. Pia hii inawezekana kwa wafanyakazi kutofukuzwa kazi. Tatu, Benki Kuu ya Tanzania ielekeze mabenki yote nchini yaliyokopesha watu mikopo binafsi kwa maana ya personal loans yaache kukusanya marejesho ya mikopo ya watu binafsi kwa muda wa miezi mitatu kuanzia mwezi Aprili mwaka 2020. Nne, Mamlaka ya Mapato Tanzania isikusanye kodi ya makampuni kwa makampuni ya utalii mpaka mwezi Oktoba mwaka 2020. Hitimisho. Tunatambua kuwa hatua hizi zinahitaji fedha. Tumeonesha wapi pa kupata fedha za kuwasaidia wananchi kipato katika kipindi cha lockdown. Tanzania inaweza kutumia mpaka shilingi trilioni 5 bila kuathiri kiwango kinachotakiwa cha akiba za fedha za kigeni. Vile vile mifuko ya hifadhi ya jamii inazo fedha za kutosha kurejesha fedha kwa wafanyakazi kwa miezi mitatu tu ya wakati huu mgumu. Tunatambua kuwa madhara ya korona ni pamoja na serikali kukosa mapato kutokana na ukweli kuwa shughuli za uchumi zitaanguka. Mwenyekiti wetu wa chama katika hotuba yake kwa taifa alipendekeza kuwa serikali ya Tanzania iombe walioikopesha kusitisha kuhudumia deni lao kwa muda wa mwaka mmoja. Hatua hii itaifanya serikali kubakia na zaidi ya shilingi trilioni 4 ambazo itazilipa nje kila mwaka kuhudumia katika deni la nje. Tunaisihi serikali ya Tanzania kushirikiana na nchi nyingine ili kupata ahueni hii ya madeni. Kwa hiyo natumia fursa hii kumkaribisha ndugu Nasro Ahmed Mazrui ili aweze kuendelea na mapendekezo yetu kwa upande wa Zanzibar. Asante, karibu.
Ndugu waandishi wa habari, ndugu wananchi, sasa hivi umefika wakati wa kuzungumza habari ya hali halisi kwa ufupi huko Zanzibar. Kama tunavyoelewa kwamba asilimia 30 ya pato la taifa la Zanzibar au GDP inategemea utalii na asilimia 80 ya mapato ya fedha za kigeni yanatokana na utalii. Kwa vyovyote vile, Zanzibar inategemea mwendo mzima wa biashara utalii ndiyo iweze kujenga uchumi wake au kuendesha kazi zake za serikali na za maisha ya Wazanzibari wote. Kwa kweli mwendo wa mauzo wa malighafi ya wafanyabiashara ya utalii unaonyesha kuwa makampuni mengi ya utalii yatapoteza mpaka asilimia 85 ya mapato yao katika msimu unaokuja utalii wa 2020 au 20 mpaka 2021 kulinganisha na msimu uliopita wa mwaka 2019 na 2020. Hali hii kwa vyovyote vile itapelekea biashara nyingi kufilisika na watu wengi sana kupoteza ajira ambao ndio mategemeo ya maisha yao.
Fungamanisho na sekta ya utalii na sekta nyingine za uchumi kwa Zanzibar ni kubwa. Hata wakulima, wafugaji na wavuvi wataathirika sana kwa kudorora utalii Zanzibar, kwani hawatakuwa na mahala pa kuuza mazao yao wala hatakuwa na pahala pa kuweza kufanya biashara zao. Uchambuzi wetu huu unatokana na takwimu za Benki Kuu ya Tanzania ambao umechapishwa katika majalada mbalimbali, inaonyesha hali halisi ya uchumi wa Zanzibar. Utakuta kwamba imeunganishwa moja kwa moja katika uchumi wa Zanzibar. Utalii wa Zanzibar ndiyo uchumi wa Zanzibar. Hivyo basi inadhihirisha wazi kwamba utalii ni sawa na kuanguka kwa theluthi mbili ya uchumi wa Zanzibar. Utalii ukianguka, ina maana theluthi mbili ya uchumi wa Zanzibar utaanguka. Hali hii ni mbaya kiuchumi. Tunatarajia kuwa kasi ya ukuaji wa uchumi itakuwa hasi na hivyo uchumi kuingia kwenye mdororo, yani recession, tena mdororo mkubwa zaidi kuliko wakati wote ule. Wananchi na makampuni yatahitaji msaada mkubwa wa serikali kuliko wakati wote ule. Kwa bahati mbaya sana, serikali ya Mapinduzi Zanzibar mpaka wakati huu haijaweza kuchukua hatua yoyote ile madhubuti ambayo itaweza kuhami uchumi kutokana na janga hili la corona. Kwa hivyo basi, ACT Wazalendo tunapendekeza hatua za kuchukua hivi leo. Aidha, tukiangalia maambukizo ya COVID-19 Zanzibar yanaongezeka kwa kasi sana. Ripoti ya leo ya Mheshimiwa Waziri wa Afya wa Zanzibar inaonyesha ongezeko la watu 6 na kwamba tayari COVID-19 imeshaingia mpaka katika viunga vya Zanzibar. Hii ni hali mbaya. Ukilinganisha idadi ya Wazanzibari, population yao, na ukilinganisha idadi ya wagonjwa wanaongezeka hadi siku hadi siku, hali inatisha. Ukiangalia katika Afrika Mashariki nzima utakuta Zanzibar hali mbaya zaidi kuliko nchi nyingine za Afrika Mashariki. Kwa hivyo lazima tungeona serikali ya Zanzibar imechukua hatua madhubuti za kuhami uchumi wa Zanzibar. Kutokana na hali ya visiwa vya Zanzibar, tunapendekeza kuwa Zanzibar yote iwe kwenye lockdown kwa muda wa mwezi mmoja. Ningeomba kurejea hapo. Kutokana na hali hii iliyojitokeza Zanzibar, tunapendekeza kuwa Zanzibar yote iwe kwenye lockdown kwa muda wa mwezi mmoja au mwezi mzima. Shughuli muhimu tu kama za hospitali, ulinzi na usalama na shughuli za kiserikali zisizoepukika ndio ziendelee. Shughuli za masoko ya bidhaa za wananchi kutumia ziweke ratiba maalumu chini ya usimamizi wa serikali kuruhusu wananchi kununua vyakula. Tunapendekeza kuwa serikali itoe msaada kwa wananchi wakati wa lockdown ya Zanzibar. Kila kaya ya Zanzibar ipatiwe shilingi 300,000 kutoka mgao wa Zanzibar katika akiba ya fedha za kigeni za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutokana na idadi ya watu wa Zanzibar.
Na wastani wa idadi ya kaya za serikali itatumia kama shilingi bilioni 128 tu, ambazo ni kiwango kidogo kulinganisha na akiba iliyopo ya dola za Marekani milioni 550. Wafanyakazi wote wa Zanzibar wanaochangia kwenye mfuko wa hifadhi ya jamii, yaani ZSSF, walipe mshahara wao wa miezi mitatu kutokana na mfuko huo. Hii itasaidia kampuni kuepuka gharama kubwa za uendeshaji na hivyo kutopunguza wafanyakazi kwa wakati huu. Kwa hatua hii pia makampuni hayatalipa michango ya ZSSF kama inavyohitajiwa au kulipa SDL na malipo mengine. Kwa mpango huu utafanya makampuni yaweze kuendelea kuwepo na wafanyakazi walioajiriwa na makampuni hayo kuweza kuhimili mkiki wa kuyumba kwa uchumi kwa muda huu. Jengine au la tatu, marejesho ya mikopo ya watu binafsi kwenye mabenki yasimame kwa muda wa miezi mitatu. Ya nne, mamlaka ya mapato na bodi ya mapato Zanzibar, yaani TRA na ZRB, isikusanye kodi za mapato, yaani corporation tax, mpaka kuanzia tarehe mosi Oktoba 2020. Kwa hivyo hayo ni mambo ambayo ni muhimu sana ya kuchukua hatua muhimu kabisa ili tuweze kuhami uchumi wa Zanzibar. Hitimisho, tungeomba kwa hatua tufikia, Zanzibar inahitaji kufanyiwa lockdown bila kuchelewa, na Wazanzibari wote wapate misaada inayostahili kutokana na serikali yao ili tuweze kujihami na maambukizo haya hatari ya korona. Asanteni sana na kutakieni kila la kheri.